Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi mpaka umbali tumefika. Sifa na utukufu ni kwake. Naam, katika neno hii leo, neno la Mungu hii leo, ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, ni katika kifungu hiki tu, na ningependa kwa leo basi, ningependa tuenende tu pale kwa pamoja ili itakuwa vema. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Mwanzo sura 50, tukianzia pale katika mstari wa 15. Niruhusu tu pia tuanzie pale pale, ili kwa wale ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza waweze kutupata pale, lakini zaidi ya yote kuna jambo najua tutajifunza pale kwa pamoja. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, tuomba kwamba Mungu tuongoze, tupate kulipokea, tulielewe, tupate kulipata kwa jinsi vile ambavyo umekusudia, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akutende wema. Ikiwa basi ni asubuhi njema ama popote pale ulipo, depending on where you are, ni wakati mwema tumshukuru Mungu kwamba ametuhifadhi. Karibu, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, narudia tena, hakikisha kwamba number one umesubscribe. Chini hapa kuna neno tu subscribe, click tu neno subscribe, alafu in case waambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo tunapozidi pale kwa pamoja, Mungu ni mwaminifu na ni mweza wa yote. Kwa hivyo niruhusu kwa pamoja tupate kuenenda pale, mpendwa msikilizaji, tunapotafakari kuhusiana na andiko hili. Naam. Kwa hivyo nimesema hivi, subscribe, click notification bell iko pale, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi, alafu taenenda vizuri kwa pamoja. Naam, kitabu hiki, kifungu hiki, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 50 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yusufu walisemezana, huenda Yusufu atatuchukia na kutulipizia mabaya yote yaliyomtendekea. Kwa hiyo wakampelekea Yusufu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi kwamba mwambieni Yusufu kwa niaba yangu, tafadhali uwasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yusufu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia, wakainama mpaka chini mbele yake wakisema, tazama, sisi tu watumishi wako. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Na akaendelea pale akisema, of course nyinyi mlitaka kunitendea mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Haya, msiogope, mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Na napoangalia pale naona ndugu za Yusufu walikuwa wamekuja pale na walikuja na baba yao, nikaonekana kwamba wamepokelewa vizuri na wakaishi vizuri kwa muda huo wote mpaka vile baba yao alikuja. I'm wondering, wakati huo wote kwani hakuwa amewasamehe? Naam, jambo la kwanza ambalo nafaa utambue pale ni kwamba Yusufu hakuwa na issue na baba yake. In fact alikuwa amemiss baba yake sana. Kwa hivyo hakuwa na issue na baba yake. And I'm sure hakuwa na issue na ndugu yake yule mdogo yule alimtetea kwa sababu alisikia akimtetea. Nafikiria hivyo. Lakini of course kwa pamoja alikuwa na issue na ndugu zake. Lakini walipokuja kwa neema ya baba yao, Yusuf akawapokea tu. Maana la ajabu pale ni kwamba na akawa kiwholesale tu anakaa ni kama amewasamehe, maana awatendea wema, ni kama amewasamehe. Nataka utambue hivi, mtu ambaye ulimkosea, mtu ambaye ulifika mahali ukamvunja moyo, mtu ambaye ulifika mahali ukamtenda uovu, wakati anapokutendea wema, don't assume ni ishara kwamba amekusamehe. Labda ni mme wako, mke wako ambaye mlifika mahali mkakorofishana, alafu mmerudiana. Kurudiana na akakutendea wema si kumaanisha kwamba ashakusamehe. Wakristo tunahitaji kusamehe kila wakati, mara saba, saba mara 70 ni sawa kwa siku. Lakini basi kile ambacho nasema ni kwamba don't just assume you've been forgiven. Mungu kutochukua hatua dhidi yako, Mungu kutokuchapa kiboko, maana ana uwezo wa kunyorosha. Kutokunyorosha kiboko si kumaanisha kwamba ashakusamehe. Victor, kwani Mungu hasamehi? Hapana. Anakuwa pahala ambapo hasamehi ni wakati ambapo Hujaomba msamaha. Don't assume amekusamehe. Omba msamaha. Naam, naposema hivyo natafakari kwamba you see, ndugu za Yusufu wameenda pale, Yusufu amewasaidia, wameishi muda huu wote. Mbona niseme kwamba kweli alikuwa bado ako na kitu ndani mwake? Ni wakati ambapo aliambiwa kuhusu hawa ndugu zake wakija kwake wakimwambia pole, baba alisema. And you see, ndio ujue ndugu zake pia walikuwa na feel guilty kidogo. Walienda kwa jina la baba yao, hawakwenda kwa jina lao, maana walijua they don't deserve mbele yake, hawa deserve. Lakini wakasema kwa niaba ya baba. Baba kabla age alisema hivi. And you know, ingekuwa like in an African setup tuseme, utapata kwamba the last wish of a dying man, especially if he's a father, an elderly man, is respected. Watu wanaifuata kweli kweli. Kwa hivyo napoangalia pale, wakaenda wakatumia, I'm believing labda alisema cha ukweli, na wakatumia hiyo kuride on ili basi waweze kusamehewa. Na la ajabu ni kwamba walipoenda wakisema hivyo, wakalala chini, Yusufu akatokwa na machozi. Hiyo machozi nafikiri ilitoka na hasira iliyokuwa ndani mwake, na huko ndiko kusamehe alikuwa na wasamehe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wengi tumefika mahali we were assumed, tumeassume. Niliporudi kanisani nikatoa sadaka, Mungu alinisamehe. Niliporudi kanisani nikaanza kuimba tena, Mungu alinisamehe. No, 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 no. You need to ask for forgiveness. The Bible says that ask and it shall be given unto you. Knock and the door shall open. Kwa hivyo you need to ask. Hata kama anajua, you need to ask. Kwa hivyo ukikaa tu hivi, don't make an assumption. Don't assume you've been forgiven. Ask for forgiveness. Usiassume. Maana nikiangalia pale wakati baba yao alikuwa, nafikiria no one alikuwa anashughulika because their dad was alive and they knew their dad hana hatia na Yusuf anawapenda, and maybe they felt Yusuf anatreat hivi kwa sababu ya baba yetu. Wakati baba aliaga, reality kadon ha. Wakajua hapa ni kama kimedhoka, wakachanuana, wakaambiana, we, mimi naona huyu jamaa atalipiza kisasi yale tulimfanyia. Na kweli wakikumbuka yale alimfanyia, ai, yalikuwa mabaya. So akiamua kulipiza kisasi, na saizi is a man in authority, is a man in power. You know, wakati ambapo unatendea mtu uovu, alafu baadaye huyo mtu anaingia uongozini, yeye ndio governor, yeye ndio MP, yeye ndio MCA wenu, na wewe ulimsumbua ukamtesa, utajua hujui. Maana akiamua anaweza kosa kuamua, si lazima, lakini mwenyewe unaishi kwa uoga ukijua akiamua ni kubaya. Kwa hivyo ninapoangalia katika swala hili, naona watu ambao walikuwa na uoga, naona watu ambao waliona kwamba sasa hapa tumeisha. Lakini shida ilikuwa nini? Walikuwa hawajaomba msamaha. Ndipo sasa asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba don't assume you've been forgiven. Mama kufika mahali ulimchapa we kama mzee, ulimtusi mzee wako we mama, na ukafika mahali yani leo ukatusi mzee wako, ukamuita kimajina, ukamwaibisha mbele ya marafiki zake. Alafu baada ya siku mbili amekuja amekufanyia shopping, amekununulia vitu zako tu, ameleta. It does not mean he has forgiven you. Huyu mzee ambaye ulitusi ukamwaibisha mbele ya wengine haimaanishi amekusamehe. Wewe ambaye ulimchapa mama kofi wakati alikujibu akasema hivi, ukamzaba kofi, we mzee, tabia mbaya. Lakini hata baada ya kufanya hivyo na akafika pale akakupikia chakula ukakula, haimaanishi kwamba amekusamehe. Don't assume. Ulienda ukaongea vibaya juu ya pasta wako, ukaongea vibaya, maneno yakasambaa ikamfikia. Pasta akasema haina shida, haina shida. Hukuomba msamaha. Don't assume amekusamehe. He is a man of God, oh yes, but he is still a human being. He is not a spirit. He is a human being. Ako kwa huu mwili. Kwa hivyo pia unapoongea vibaya kumhusu inamkasirisha. Kwa hivyo don't assume. Oh, unasema ni kama ilimfikia ama haikumfikia. Don't assume. Enda tubu kwake. Semi kwamba yeye ndio Mungu akusamehe, lakini hawa si walienda wakatubu kwa Yusufu. Yusufu hakuwa ni Mungu, lakini walikuwa wamekosea Yusufu. Kadri unavyomtendea huyu mmoja wenu, ulinitendea mimi, asema Bwana. Kwa hivyo unapofika mahali unapomkosea huyu mtumishi wa Mungu, unapofika mahali unakosea huyu ndugu yako, unakosea mke wako, mume wako, unafika mahali hauombi msamaha kwake, basi ni kama unamtendea Mungu. Inamkasirisha Mungu. Mungu atusamehe. Mungu atukumbuke. Sijui ni yepi ambayo tumefanya, mpendwa msikilizaji, ambayo amemghadhabisha Mungu, amemkasirisha Mungu. Mungu aturehemu tu. Katika hali zote aturehemu tu. Maana najua ni Mungu mwaminifu, akakupe urejesho, akakuonekanie, na zaidi ya yote omba msamaha kwa yule ambaye ulikosea, na pia kwa Mungu omba msamaha.
Don't assume you've been forgiven. Dhambi zako na makosa yako yatakufuata tu. Watu wengine nafika mahali inakuwa ni kama laana, vitu ambavyo hukutubu ulifanya na ukafanyia mama mzee shosho, vinakuja vinatokea kwa watoto wako na wajukuu wako. Unashindwa utafanyaje, na sasa alishaaga. Usingoje ifike pale mtu alishaaga ndio natamani angekuwa hai, muombe msamaha. Omba msamaha sasa hivi, wakati muda ungalipo. Enda kwa mzazi wako. Ulimkasirikia baba yako, sijui alifanya nini. Ulimkasirikia mamako, sijui alifanya nini. Don't assume he's my mother, or she's my mother, he's my father, amenisamehe. No, go before him, mwambie, mami, daddy, I wronged you, forgive me, naomba msamaha. Ulikosea mdosi wako, ulikosea mdogo wako kazini, enda kwake mwambie, hey, nilikosea hapa, naomba unisamehe. Don't assume. Maana ukiassume kuna kikitu tu. Mpaka Yusufu afike mahali ni kiongozi, mtu ambaye ana mamlaka, lakini akafika mahali akalia, akalia. You can imagine how heavy that was in his heart. Alilia, maana ilimkumbusha yote, kumaanisha kwamba yalikuwa moyoni mwake. Walipoomba msamaha, unapoomba msamaha ni it's a treatment, it's a therapy. Kuna venye tu ina cool down, inatuliza hali. Don't assume you've been forgiven. Ask for forgiveness. Mungu akutende wema, tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nikiwa nakutakia kila laheri, na kama ni mara yako ya kwanza ungependa labda tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, kuna jambo wapitia, wataka tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipata kwa nambari hii 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo nipate pale, tuombe kwa pamoja, tiane moyo, na pia unaweza kusema kwamba ningependa kuwa baraka kwako, ni sawa pia, inaruhusiwa. Vile vile pia unaweza hakikisha kwamba kabla uondoke hapa, chini ya video hii kuna neno subscribe, kuna neno hapa subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe. In case uambie sign in, hapo ndio utaandika Gmail account yako peke yake, ili basi wakati tunapo upload chochote, ukiclick sasa hii kengele kwa hapa, notification bell, inaitwa notification bell, hiyo kengele. Tukiupload chochote ama fanya nini, utakuwa notified through this Gmail account, maana niko na videos nyingi kwenye YouTube. Kwa hivyo ukisubscribe inasaidia kwamba unatumiwa link ya the latest video ambayo nimeupload, na hivyo kazi yako si kwenda kusearch, una click tu alafu inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Victor Mandala. Kwa hivyo na kwa yule ambaye anasikiliza popote pale ulipo, click to, just search Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Kuna himizo nyingi, chagua moja ikubariki siku ya leo. Mungu akutende wema, nawapenda sana. Subscribe, click notification bell, copy the link and share hapa juu, weka comment yako hapa chini, juzu unatazama ukiwa wapi na maoni yako yoyote, au useme tu pia amen, itakuwa vema zaidi. God bless you, I love you all. Victor Mandala, na nasema hivi, don't assume you've been forgiven. Usiassume kwamba umesamehewa, omba msamaha. Ask for forgiveness. Mungu aturehemu, atuonekanie. Shalom and God bless you. Subscribe and bye bye.